Haijaajiri, imemanipulate ajiri, haija. How do you ajiri mtu internship, 17,000, unasema umeajiri huyo mtu hayuko permanent and pensionable.
Internship.
Kesho unaweza amka, unajua internship tunasemanga aje Rashid, umeandikwa na penseli. Naweza amka na nifute hivi na nikwambie enda home. Hiyo si kuajiri, you are manipulating teachers.
Mark.
Sure.
Jesus Christ.
Very true.
Nasikia kilio cha Charity.
Very true.
It's about to go down.
Rashid, leo nilikuwa nimekuja kwa amani sana ili tuweze kuzungumzia maendeleo ambayo yanaendelea nchi hii, lakini inaonekana lazima sasa tuzungumze. Rashid, katika msemo wa Swahili wao wanasema mgala muue lakini haki yake mpe. Hata tukiacha kwanza kuzungumzia haya maneno yote ambayo serikali ya Kenya imefanya, iwe ajira, iwe SHA, iwe nini, kuna watu hii Kenya na hawa watatu ni a good representative of them. Hata William Ruto ingekuwa leo Mungu angekuja aseme huyu William Ruto ndiye ataonyesha Wakenya njia ya kwenda mbinguni, watu kama Charity hawatakubali. Mimi nataka niseme hivi, hata kama mnamdharau Rais William Ruto, hata mtoe rais ukando, nataka niwaambie kitu, muheshimu rais. Mumemdharau rais, mnamsikia hapa. Hata ni hili ni swala la maana sana kabla hata, kwa sababu ninaona ni vigumu sana umweleze mtu kuhusu vitu ambavyo serikali inafanya kama hawezi hata heshimu rais mwenyewe. Na nataka nimweleze hawa watatu, huyu Rais William Ruto, especially huyo dada yangu Charity Jinzi Badi, huwa mara mingi huwa naona unamtusi pale rais, mnamuita Oburu mediocre, sijui mnasema ni leo nataka nimetamani kukupata, lakini leo nimepatana na wewe sasa.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
Nataka nikueleze, huyu Rais William Ruto ambaye mmemdharau, William Ruto amekuwa amechaguliwa kama mbunge zaidi ya miaka 30. Kama mtu namzungumzia William Ruto kama binafsi. William Ruto ameweza kuwa naibu wa waziri. William Ruto ameweza kuwa waziri. Hata iwapo William Ruto ataenda kuwa one term hii Kenya, iwapo ataenda kuwa one term, William Ruto kati ya mamilioni ambao wameweza kuwa katika hii Kenya, yeye ndio kati ya watu watano wamekuwa rais hii Kenya. Wewe Charity, si tumekujua hapa town juzi kwa sababu ulikuwa unacheka baada ya baba kukufa. Si ilikuwa wewe ukicheka ati baba amenyuria. Wewe Gen Z badi ati unataka kutuambia nini? Nataka leo hii utuambie nini umefanya maishani ambayo inafanya unadharau William Ruto. Mbona unadharau Oburu Odinga?
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee.
Ni nini ambayo umefanya maishani mwako ambayo inafanya unadharau William Ruto? Hii hapa ni kukosa kuheshima.
Mark,
Juu acha tu niseme hivi.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
Semaje? Charity anakosoa na kutoa maoni yake kwa mujibu wa serikali ile iliyopo.
Ndio nasema. Ndio nasema, ndio nasema.
Na wewe una uhuru pia wa kuweza kuizungumzia kwa kile ambacho unacho.
Ndio nasema. Ndio nasema.
Kiona. Lakini usimshtumu bila.
Ndio nasema. Ndio inasema Rashid hivi.
Naam.
Na ni vizuri tuelewane kabla tuzungumzie mambo ya sijui maendeleo sijui nini haya yote. Mimi naona ni vigumu kwangu niseme hivi kwa sababu naona hao mwanzo wanamdharau Rais William Ruto.
Mtu yote anakata maji on Monday ni mtu wenyewe ajali kitu yote kwa hii maisha.
Mtu anapodharau rais,
Mjadala huu ni wa kuhusu kuheshimu rais ama kuelimisha Wakenya.
Actually, wacha nikwambie.
Wacha ni
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
malize, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha ni, si wacha ni wakati wangu, ni wakati wangu kuzungumza.
Nataka kusikia differing
Na ujue Mark, kule mitandaoni, kule nyumbani kumekuwa na maneno mengi. Tofauti ya hapa tunataka tubadilishane hoja.
Ndio hii nataka kusema hivi Rashid.
Hiki ambacho nakizungumza
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ndio tulikikwepa kule nje.
Ndio hii nataka ndio hii Ndio hii nataka kusema hivi.
Kuja hapa watu kuelimishana. Kwa hiyo tusirudi kule nje.
Ndio hii nasema hivi Rashid.
Naam.
Wakati nataka kufanya mazungumzo mimi na wewe, jambo la kwanza ni kwamba lazima kuwe tunaheshimiana. Lazima nikuheshimu kama binadamu. Lazima niheshimu kwamba nimekuja hapa kwa sababu huyu Rashid hadhi yake iko juu kwanza.
Na ndio maana Mark, acha nirahisishe, ndio maana kwa sababu kama kina Roslyn na kina Omwasa wanaofanya, eleza hoja zako kwao ili ile heshima ambayo unaitaka apewe yule mtu atapewa.
Ndio hii nasema hivi Rashid.
Kwa hiyo ukinijengea mimi hoja
Naomba nifafanue kitu ambayo maudhui ambayo najaribu kuleta hapa ni hivi.
Naam.
Mimi kama Mark huku nimekuja katika hii station ya Citizen mara mingi kueleza vitu ambavyo serikali inafanya, na hata hao watatu wanajua kazi ambayo serikali inafanya, lakini hata huyu nashangaa serikali nashangaa, nasema
Sikiza, Mark, kwa sababu pia Roslyn na Mwata kuchangia, kuna kitu kimoja tumezungumza kwamba ni nafasi za kazi. Hawa mtazamo wao ni ule ambao umeweza kuusikia.
Una fursa ya kuweza kuwaelimisha na kile ambacho unakijua wewe, sivyo?
Yes.
Sasa wewe waelimishe kwa kile ambacho kama unaamini kwamba Charity amezungumza kitu ambacho sio sawa, mrekebishe kwa fact.
Ndio nasema, ndio nataka munielewe.
Naam. Naam.
Nataka mnisikie kitu ambacho nasema. Ili si hii leo hii kuja hapa si mara yangu ya kwanza kuzungumzia vitu ambavyo serikali inafanya. Nimezungumzia hii program ya housing program, hii kazi ya SHA, hivi vyote, lakini nasema ili kama mimi Mako huko niweze kuketi hapa na hadhi yangu ikue, na mimi kwanza, mimi mwenyewe for example, ninapomkosoa kuhusu chama cha DCP ama namkosoa kuhusu Rigathi Gachagua, siwezi simama nianze kumtusi, lakini hawa naona kuna watu ambao nasema ni kwa sababu gani watu wengine hawaelewi kitu ambacho serikali inafanya, wanamchukia William Ruto, wamemdharau William
Sasa angalia.
Tulisema tunamheshimu.
Wamemdharau William Ruto.
Ogopi.
Na labda
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
We have said it.
Nitakupa nafasi uweze kutafakari, lakini labda pengine nimlete Roslyn kwanza aweze ku
Lakini kitu ambacho najaribu kusema, kitu ambacho najaribu kusema kwa ufupi,
Kuzungumza
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
kwa sababu nitampata apati kitu ambacho najaribu kusema ili muweze kusikia kitu ambacho tafadhali muheshimu rais. Wewe nataka utueleze umefanya nini?
Sikiza, Mark.
Wewe.
Roslyn.
Mimi hamjanipa fursa ya kuwa rais.
Muheshimu rais. Muheshimu rais.
Sasa, Mark, tulia hapo.
Mwache madharau.
Sawa, sawa.
Muheshimu rais.
Kenya, si kumheshimu.
Mark, tueleze.
Wewe umefanya nini mnamdharau rais?
Hapana, respect actually.
Tafadhali.
It's not It's earned.
Earned. It's not demanded.
You're
You can't demand
Lakini mbona mtusi?
Taratibu.
Why is it demanding respect?
Wanjiku,
Mbona mnamdharau marais?
Earned.
Wanjiku, tuendelezeni mada. Roslyn, mada ni nafasi za kazi.
Na hata
Asante sana.
Sawa sawa.
Nimengoja.
Tumregeshe Mark mahali pale anatakana tuzungumze nafasi za kazi.
It's about to go down.
Nimengoja sana lakini utanipatia my right of reply.
Haina shida.
Kuna mtu ambaye alikuwa anasema tunafaa tumruhusu Rigathi Gachagua apiganie mshahara wake.
Si kuna mtu, jina langu ni Wanjiku. Naitwa Wanjiku. Ni mimi nimesema.
Wanjiku amesema kwamba tumwache Rigathi apiganie rights zake. Na unajua Rigathi ni yeye amesema kwamba mahali baba alitoka ni yeye anakuja. Rashid, umekaa hii nchi kwa miaka mingi sana. Baba katika political life yake hajawahi kupigania kiti chake binafsi. Baba atakuwa akienda koti kupigania political rights, political reforms, kupigania elections ambayo imepotea.
But Baba was not impeached.
Wanjiku, kidogo tumpe nafasi.
Kupigania kupigania it's good that when someone speaks you give them time because I never
Was never But you're lying.
Wanjiku, tumpe tu nafasi tutarudi kwako.
Utapatiwa muda. So baba hakuwahi kupigania. The only time my party leader Raila Amolo Odinga fought for his own interests is in the 1990s. Mali alitoka kwenye prison akakuja akamwambia Moi, lazima nikuwe compensated kwa kuwa in prison. And when he did that, he was asking the government to ensure that when you are taking someone to prison, you must do it justifiably. Kama mtu amekosea, mwandikie mashtaka. That was the only time. Na nataka niambie Wakenya wote ya kwamba Rigathi Gachagua akienda maandamano, akivalia ile helmet, time anaita vijana, time kuna tear gas na kila mahali, huwa anaita vijana wa mtaa, njooni, tokeni nje, msiogope. Lakini leo hii alipoingia kwenye koti kupigania haki yake ya 42 million compensation, you see, nimeona actuary, nimeona sijui compensation ya airtime, alikuwa na bibi yake, alikuwa na watoto wake wawili, alikuwa na marafiki zake wa dhati. Nataka Wakenya wajiulize kabisa, huyu ni ndiye kiongozi ambaye tunataka atupiganie rights zetu. Mimi nampenda sana Rigathi Gachagua, napenda sana siasa zake, lakini sometimes huwa ananiangusha. Kama kwa maandamano utatuita sisi vijana, lakini unapoenda kupigania mshahara wako unaingia hata kama Hata kama Exactly, na ndio nakwambia Baba Raila Amolo Odinga hakuwahi pigania issue yake binafsi.
Hawezi enda wote, kwa sababu ile ni issue binafsi. Ile ni issue binafsi.
But Rigathi Gachagua is not Raila.
Nipatie muda wangu, nipatie muda wangu.
Wanjiku, utakuja lijibu.
Na ndio maana nasema freedom fighters Siku hizi jamani, wanatushangaza because kama unapigania haki za watu hauwezi anza na yako. Kama Marco huko anapigania kitu, hata anafaa nitume mimi nikipiganie ndio watu waone, hey, lazima tupiganie Marco huko kitu fulani. Politicians need to learn because sisi Gen Z sio wa kitambo ati ambao utatuita maandamano to cause chaos, tupigwe risasi, lakini sasa wewe wakati wa kupigania vitu vyako unaenda na familia yako. Hilo ni jambo moja. Na niambie watu katika opposition, wacheni kufightia positions zenyu. Niliona pia Gloria Orwoba alianza kupigania kiti chake cha nominated. Mimi ningekuwa Gloria Orwoba, ningeenda mtaani niitishe kura, niseme ah, kiti nimenyang'anywa, lakini nataka kuwapangia kazi fulani.
Wengi watafunja redio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe.